Haleluya, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu sana kunipa nafasi kusema haya nitakayoyasema na kuonekana mbele yako. Leo nimekuja na maelezo yafuatayo au title isemayo kwamba kwa nini niliamua kuimba remix ya wimbo wa Martha Mwaipaja, yaani nifundishe kunyamaza. Kwa nini niliamua kuimba remix ya wimbo wa Martha Mwaipaja, nifundishe kunyamaza? Kwanza nianze kwa kusema kwamba si kana kwamba ni mtu ambaye namchukia, hapana, bali ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana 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 sana, nilikuwa nampenda sana. Na kuna wakati nyimbo zangu kadha wa kadha huko nyuma, kuna wakati maeneo mengi nilikuwa najikuta nikiwa studio naimba kama yeye bila kujua. Ni mtu ambaye alikuwa ameniingia sana moyoni. Lakini kwa nini nimesema nilikuwa nampenda, lakini sasa kiwango changu cha upendo kwake kimeshuka? Ni kwa sababu ya vile alivyoanza kuishi sasa baada ya kuwa maarufu. Ni kweli ni dada ambaye alikuwa anajiheshimu, anajipenda, yani ni mtu ambaye unaona kabisa kulikuwa na wokovu ndani yake. Alipokuwa anaanza album ya kwanza, mimi ni mpitaji. Lakini huku mbele alipokwenda ndipo amekuja kukutana na kukutana. Leo unamkuta anaimba lakini anavaa suruali kama mabinti wa mitaani, kama mabinti wa mataifa. Unamkuta yani yupo yupo tu, ni kama mtu wa mataifa kama wengine, ila ameamua tu kuimba kwa sababu naye ana karama tu ya kuimba. Hivyo upendo wangu umeshuka sana kwa kina, si kana kwamba nimenyamaza, hapana, bali nimewahi mrushia ujumbe Messenger kwamba dada, ulianza vema, mbona wataka kumaliza vibaya? Nimewahi mrushia ujumbe. Lakini pia hata kwenye komenti zangu kadha wa kadha kwenye nyimbo zake baadhi nimewahi comment kwamba hapana, sasa ulikofika sio sawa kwa sababu ya mavazi unayovaa. Tutawaambia nini watu wa mataifa ikiwa tutamsimamisha hapa binti anayevaa suruali na wewe unavaa suruali? Tutamwambia nini kwamba njoo kwa Yesu na wewe uendelee kuvaa suruali, wakati kuokoka ni kubadilika, kuokoka ni kutoka kwenye namna za kale na kuingia kwenye mfumo mpya. Sasa hayo niachane nayo kwa sababu sikujia hayo, sijataka kushoot kwa sababu ya hayo. Ila kwa nini niliamua kuimba remix ya wimbo wa Martha Mwaipaja nifundishe kuongea, na mimi wimbo wangu wimbo wa Martha Mwaipaja nifundishe kunyamaza, na mimi nikaimba nifundishe kuongea. Sababu kubwa, kwanza nianze kusema kwamba hakuna mwanadamu anayeweza akanyamaza isipokuwa ni maiti. Hakuna mwanadamu anayeweza akanyamaza isipokuwa ni maiti. Yaani nimefuatilia comment kadha wa kadha, naona watu wana comment, hapana mimi nitabaki kusema Mungu nifundishe kunyamaza. Hapana, mbona umemwiga hapa? Kwanza tu nikwambie wewe uliye comment kwamba nifundishe kunyamaza, hapo tu ulipo comment umeongea. Kwa ambacho kama wewe uitaka ubaki na neno la kwamba nifundishe kunyamaza, ungenyamaza, usinge comment. Lakini kitendo cha kucomment, kitendo cha kumwambia mtu mwingine kwamba naye huyu anajifanya ameimba remix ya Martha Mwaipaja, anashusha hiyo hiyo ulichoongea umeshaongea. Kwa hiyo niseme kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza kanyamaza isipokuwa ni maiti. Hata inategemea tu kwamba wewe umechagua kwamba uongee maneno ya aina gani, maneno ya fungu gani. Nifundisha kunyamaza, ndio unataka ufundishwe kunyamaza, lakini si kana kwamba utanyamaza, hapana, ila utakuwa umechagua aina ya maneno ambayo wewe utataka hayo ndio unayaongea, aina ya maneno ambayo hayo wewe ndio utakuwa unataka watu unazungumza, unaongea kwa, yani hayo ndio mnapiga story, hayo ndio mnayajadili, hayo isipo, yani hawezi kunyamaza mtu, hawezi kunyamaza isipokuwa unakuwa umetenga aina ya maneno ya kuongea. Hivyo nikwambie kwamba niliimba kwa makusudi kwa sababu niliona kinatengenezwa kizazi ambacho kitakopo kinanyamaza. Kwa sababu mimi njoo nikuchukulie mfano kwamba asilimia kubwa ya watu wanaojinyonga, asilimia kubwa ya ugomvi kwenye ndoa, asilimia kubwa ya watu kuchanganyikiwa kuwa vichaa ni kwamba walishindwa kuwasilisha uonevu wanaokutana nao, walishindwa kusema mabaya wanayokutana nayo, wakajikuta automatic wameanza kuwa vichaa. Huyo mtu alisikia mengi, alionewa kwa mengi, alipatwa na mengi, baada ya kushindwa kuyaelezea, kushindwa kusema mahali, kushindwa kufungua kinywa chake kuyasema hayo maneno, akajikuta anawekeza mambo mengi kwenye akili yake. Hivyo ikampelekea kuwa kichaa, ikampelekea kuwa mgonjwa wa pressure, ikampelekea kuwa mgonjwa wa kisukari. Lakini chanzo ni nini? Chanzo alinyamaza. Ili hali angesema kwamba hapa nimeonewa, hapa nimeonewa, hapa mambo hayapo sawa, basi huyo mtu angetoka kwenye hiyo hatari. Na nikwambie kwamba ikumbuke kwamba kitendo tu cha kuongea, kitendo tu Cha kuongea ni kwamba moyo unafuka, moyo unafuka. Yeye Martha anaweza akanielewa, yamkini nisiwe na lugha halisi ya moja kwa moja ya Kiswahili, ila ni kwamba moyo unakuwa unapumua, yani akili inapumua unapoongea. Hata kama umesema kwamba umeonewa, ukasema kwamba hapa nimeonewa, hata kama mtu uliyemwambia hajachukua hatua yoyote, lakini tu ikiwa tu umeshaongea, moyo yani unaanza kushusha ile spidi, yale maumivu yanaanza kupungua kutokana na nini? Umeshawasilisha lile jambo, umeshalisema lile jambo. Lakini kitendo cha kunyamaza, ndio maana tunaona leo wagonjwa wa pressure ni wengi, ndio maana tunaona leo wagonjwa wa visukari ni wengi, ndio maana tunaona leo wagonjwa vichaa ni wengi. Kwa sababu nini? Wameshindwa kuongea, wameshindwa kuongea. Ikiwa mtu anafanyiwa kitu kibaya ataongea, huyo mtu aliyefanyia kitu kibaya hata kama hataacha, ila hataendelea kufanya peupe, bali atakuwa anafanya kwa kujificha. Kwa hiyo mimi niseme kwamba niliamua kuimba kwa sababu niliona kinaenda kutengenezwa kizazi ambacho watu watakuwa wanajinyonga na kujiua bila sababu. Ili hali mtu huyu angeamua tu kuongea kwamba hapa hapana, mlichonifanyia hivi sio sawa, hiki hapa sio sawa, hiki sio sawa. Huyo mtu angetoka kwenye tatizo hilo ambalo linaweza likaja kumkumba baadaye. Huyo mtu angeweza kunasuka kwenye tatizo ambalo limewakuta watu kadha wa kadha. Lakini kwa sababu ya kunyamaza, basi unajikuta anaingia kwenye hatari kadha wa kadha. Anaingia kujinyonga kwa sababu tu ameshindwa kuongea. Ameshindwa kuongea. Hivyo nikwambie, hiyo ni sababu kuu ambayo inifanya ni uimbe huo wimbo, kwamba hapana, mtu akiongea moyo wake unakuwa umepata walau umepumua, walau unakuwa na, yani kuna kupumua kuliko mtu kuwekeza moyoni. Ni kweli unasema Mungu akufundishe kunyamaza, sawa, atakufundisha kunyamaza, lakini hayo maonezi unayoyaona, hivyo vitu vibaya unajua, njoo nikwambie, makahaba wengi wa leo, makahaba wengi, wezi wengi wa leo, mwizi hakuanza tu kuwa mwizi, hapana, hakuanza tu kuwa mwizi, ila aliona kuna mwingine anaiba, aliponyamaza bila kusema yule ni mwizi, na yeye akajikuta anaanza kuingia kwenye wizi. Malaya hawakuanza tu kwamba oh, ngoja nikavae vimini, ngoja nikavae visuruali niwe malaya, hapana, bali aliwaona malaya wakiwa wanajiuza, wakiwa wanazini. Alipowaona akaona mbona ni kama anapata, akashindwa kuongea. Ni kweli siku ya kwanza aliona kwamba hapana, mbona anakosea, mbona anakosea, na kwa sababu hakuongea lilibaki moyoni. Siku ya pili, ya tatu, ya nne, alivyoendelea kuona lile jambo, ngoja basi na mimi nijaribu. Lakini huyo mtu angeongea kwamba umalaya ni kosa, angeongea kwamba wizi ni mbaya, huyo mtu asingeingia kwenye hatari hiyo, huyo mtu asingeingia kwenye dhambi hiyo. Lakini kwa sababu ya kuongea, ya kunyamaza, huyo mtu automatic anajikuta anaingia mzima mzima kwenye dhambi, anaingia mzima mzima kwenye mtego wa shetani. Kwa nini? Ameshindwa kuongea. Labda tu nikwambie mtu wa Mungu kwamba nimesema hakuna mtu anayeweza kunyamaza. Ni kweli unaweza ukasema kwamba Biblia imesema penye maneno mengi hapakosi dhambi. Nataka ujue kwamba ni maneno gani ambayo katika maneno mengi hapakosi dhambi. Ni maneno ya aina gani? Ikiwa unaongea ongea tu, kwa sababu njoo nikuulize kwamba kama penye maneno mengi hapakosi dhambi, hakuna, na nimekwambia kwamba hakuna mtu ambaye haongei. Kamwambie na mchungaji wako anayekuongoza kwamba kwenye maneno mengi hapakosi dhambi, kwa sababu naye huyo anaongea maneno mengi, lakini kwa sababu inatakiwa ujue kuongea maneno ya upande fulani, ujue kuongea maneno yenye faida, yenye impact katika jamii. Ndio maana nimesema Mungu nifundishe kuongea, nifundishe. Sitamani tu niwe naongea ongea, hapana, nifundishe kuongea. Sitamani tu niwe naongea kana kwamba nimeongea, niwe naongea kwa sababu ya watu wengine wanaongea, hapana. Ndio maana nimesema Mungu nifundishe kuongea, kwa sababu mtu wa Mungu, kataa ukataavyo lazima utaongea. Yaani kataa ukataavyo lazima utaongea. Kataa ukataavyo lazima utaongea. Leo sema mimi sitaki kuongea, utakutana na utasema mimi ni binti sitaki kuongea, nataka tu niwe mtulivu. Utakutana na kijana atakwambia nakupenda, utasema nami nakupenda. Hayo ndio ulikuwa unataka uongee. Lakini ikiwa ungekuwa umetangulia kuambia wenzio kwamba dhambi ni mbaya, ungeogopa kwenda kuongea kwamba ndio kijana nakupenda. Lakini sababu ni nini umeenda kumwambia kijana nakupenda? Ni kwamba haukutaka kuongea tu kwamba Mungu nifundishe kunyamaza. Mimi naambia ni makosa, yani mtakuwa mmekosea sana ikiwa mtakuwa yani nyie mnatamani tu kwamba Mungu nifundishe kunyamaza, mnakaa katika sura kwamba hapana, mimi nataka niwe mtu wa kunyamaza. Watu wa Mungu, sikia niwaambieni kwamba watu kipindi cha corona kuvuka, kuna watu walisimama kidete.
Waliongea, ndio maana tukavuka kwenye kipindi cha corona. Kuna watu walisimama kidete kuongea, ndio maana tukavuka kwenye corona. Mimi nakumbuka mimi nilikuwa naona nina kigugumizi wakati mwingi siwezi kuongea, lakini niliamua kutengeneza bango kwamba Mungu aweza kutuokoa. Aliwahi kutuokoa kwenye magonjwa ya tumbo, aliwahi kutuokoa kwenye kisukari, aliwahi kutuokoa maeneo kadha wa kadha. Hivyo Mungu hata sasa kwenye corona aweza kuongea. Ile bango langu ambayo nilikuwa nimetengeneza lilikuwa ni bango la kuongea kwamba ni kweli siwezi kuongea kwa kinywa hiki, lakini nataka hata bango, hata muonekano nitakaokuwa nao, mtu akishindwa kunisikiliza au ikiwa napita mtaani sina muda wa kukaa kumuelewesha mtu kwamba hii corona iko hivi na hivi, basi hata akisoma tu bango ajue tu kwamba hii corona tunaweza tukaivuka. Hivyo nikwambie kwamba katika kuvuka corona kuna watu walisimama kidete, waliongea. Lakini pia wimbi la mashoga limekuja. Huwezi kuniambia kwamba wewe utamwomba Mungu akufundishe wakati Biblia inasema yeye Mungu mwenyewe anasema kwamba wewe ulungu langu na silaha zangu za vita. Wewe ulungu langu na silaha zangu za vita. Sasa utasemaje kwamba Mungu, na huwezi kusema eti ngoja nipigane, ngoja nipambane na ushoga kwa kunyamaza. Utakuwa tunaupinga ushoga kwa kuambia watu huu ushoga ni mbaya, ushoga huu una madhara kadha wa kadha, ushoga huu umemharibu yule, umemharibu yule, umemharibia maisha yule na yule na yule. Hapo ndipo tunaupinga ushoga, lakini huwezi kumwambia Mungu akufundishe kunyamaza katikati ya ushoga. Wewe utakopo unafanya kazi ya shetani, kwa sababu utataka yani wewe inakuwa yani bila kujua unatumiwa na shetani. Lengo lako inakuwa ni ushoga uendelee kuenea, ushoga, mambo maovu yaendelee kuenea. Bila kujua unatumiwa na shetani kwa sababu tu ya kusema kwamba mimi sitaki, nataka nijifunze kunyamaza. Ila wakati hujui kwamba ukiongea, ukiambiwa Watanzania kwamba hapana, ushoga utatuharibia nchi yetu, ushoga utatuharibia watoto wetu, ushoga utatuharibia kizazi chetu, wewe unabaki tu kwamba ngoja tu mimi ninyamaze, ngoja tu mimi sitaki ugomvi na mtu. Mtu wa Mungu, utakuwa unakosea sana. Cha kutafuta ni kwamba Mungu nifundishe kuongea, sitakiwi niongee popote pale, sitakiwi niongee lolote lile, ila nifundishe kuongea, nifundishe nijue wapi natakiwa niongee nini, najue wapi natakiwa niongee nini, nijue wapi natakiwa niongee nini. Sasa sikia Isaya 58 mstari wa kwanza anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta. Sio Isaya anamwambia Mungu, ni Mungu anaongea kupitia kinywa cha nabii Isaya kuwa piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi yao, nyumba ya Yakobo dhambi yao. Piga kelele usiache. Ni Mungu anaongea, anatuagiza sisi piga kelele. Sasa wewe unasemaje kwamba Mungu akufundishe kunyamaza? Ina maana wewe unataka uende kinyume na agizo la Mungu. Ina maana wewe unataka utende dhambi kwa kwenda tofauti na Mungu alivyokuwa amekuagiza, ili hali ungefanya vile Mungu alivyosema kwamba piga kelele usiache, waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao, basi wewe ungekuwa umevuka mtihani Mungu aliyokupa kwamba mimi haya nimeshamaliza, mimi nimeongea kwamba ushoga ni dhambi, kwamba umalaya ni dhambi, kwamba uwizi ni dhambi, nimeshaongea, nimeisha. Na sikia nikwambie, si tu kwamba kwenye dhambi, ila nataka nikwambie kwamba mtu yoyote ambaye ananyamaza, kama nilivyosema mwanzo kwamba mtu yoyote ambaye anasema mimi nanyamaza, basi huyo automatic atakufa na pressure. Wapole wengi ambao leo tunaonaga kwenye jamii kwamba ni wapole ambao wanaonekana huyu hajibujibu kila mtu, hata ukimkwaza huyu ananyamaza, hata ukimuonea huyu ananyamaza. Hao ndo watu ambao ungejua kwamba wanakuwa na kisasi kiwango gani moyoni, ungejua kwamba wanakopo na hali gani moyoni, ungeona heri sana mtu anayeongea, ungeona heri sana mtu anayeongea. Sikia nikwambie, ni kweli leo mabinti fulani unaweza ukaona ni kama machachari, mabinti wa kusikiza unaweza ukaona ni kama machachari, wanaongea tulikopo malaya, tulikopo hivi. Nikwambie mtu wa Mungu, ukibaki na dhambi moyoni kwamba unaifahamu kwamba ile dhambi inatendwaga hata kama hujawahi tenda, basi nawe jua tu hiyo dhambi utaenda kuitenda kwa sababu umeikalia kimya. Na njoo nikwambie kwamba hata naweza nikasema hata huyo aliyeimba kwamba wimbo anifundishe kuongea, chanzo cha kwanza kuvaa suruali ni kwamba alipoona wengine wanavaa suruali Hakuweza kuambia kwamba suruali ni vazi lisilompaswa kuvaa mwanamke, na ndio maana yeye akajikuta automatic mwanzoni na uhakika si kana kwamba alikuwa na sadiki. Siku ya kwanza alipomuona mwimbaji mwenzio wa injili yoyote amevaa suruali, si kana kwamba alisadiki, aliona kwamba ni dhambi, ila kwa sababu ya kunyamaza kwake, ila kwa sababu ya kutulia kwake, hakuto kukemea, akajikuta automatic anaanza kushawishika naye kwamba ngoja nijaribu, mbona ni kama sio dhambi, mbona ni kama imehalalishwa. Watu wa Mungu, hayo mambo yamehalalishwa kwa mujibu wa akili zenu na taifa lenu, lakini kwa mujibu wa Biblia, Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Hivyo nikwambie kwamba dhambi huingia kwa kunyamaza kwako. Dhambi unaweza ukafikia kuitenda kwa kunyamaza kwako, lakini ukiongea kwamba hili ni ovu, hata ikifika mbele, ukafika mbele ukasema mbona ni kama sio ovu, mbona ni kama nilikosea, kitendo tu cha ile kwamba kuna siku uliongeana, kile kitu kitakufanya uogope kufanya hicho kitu. Tayari utakuwa umeshaweza kuishinda hiyo dhambi. Hivyo mimi nikwambie, tafuta sana Mungu akufundishe kuongea na wala si Mungu akufundishe kunyamaza. Utakuwa unakosea sana. Utakuwa unakosea sana. Mimi nikutakie neema ya Kristo. Jaribu kupitia mambo mafundisho kadha wa kadha, jaribu kupitia vitabu kadha wa kadha kwenye Biblia. Hauwezi kuona kwa uwepesi kwamba Mungu aliomba Mungu anasema nyamazeni, hapana. Bali wakati mwingi Mungu anasema ninyi ni rungu langu na silaha zangu za vita. Pigeni kelele msiache, na vitu kadha wa kadha wa kadha. Hivyo basi tunatakiwa tutafute sana kuongea, ila hekima, maarifa inatakiwa tuombe sana kwa Mungu viwepo hapo tunapoongea. Niwatakie neema ya Kristo. Hayo tu yalikuwa ni machache kwangu. Amen. Bila msaada wa kuongea naweza yatunza nikapata uchungu. Bila msaada wa kuongea naweza yaweka moyoni nikapata presha. Bila neema ya kuongea naweza yatunza moyoni nikajiua bure. Bila neema ya kuongea naweza yatunza moyoni nikaweka kisasi.